Usalama wa chakula ni jambo muhimu katika ustawi wa binadamu. Katika siku za hivi karibuni, kumekuwepo na tishio la usalama wa chakula kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko haya yamekuwa ni changamoto katika maisha ya watu duniani na kuleta athari mbaya kwa jamii mbalimbali. Athari mbaya ni pamoja na mafuriko, mvua chache zisizo na uhakika, ukame na hata milipuko ya magonjwa, jambo linalohatarisha maisha kwa ujumla. Pamoja na kuwepo kwa athari hizi, hali huwa mbaya zaidi inapotokea milipuko ya wanyama na wadudu waharibifu wa mazao kama vile panya. Pamoja na kuwepo kwa faida mbalimbali za panya ambazo ni pamoja na kutumika kutambua mabomu yaliyoko ardhini, kutambua makohozi yenye vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu na hata kuwa na protini nyingi wanapotumiwa kama chakula na binadamu, lakini panya ni miongoni mwa wanyama waharibifu. Kutokana na hali hiyo, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kinafanya utafiti wa njia za kiikolojia za kudhibiti panya. Profesa Lothi Mulungu, ambaye ni mtafiti mkuu wa mradi huu, anafafanua pamoja na mambo mengine lengo la mradi.
Tunao mradi mmoja ambao tunafanyia kule Iringa. Mradi unaoitwa njia za ikolojia za kudhibiti panya katika nchi ya Tanzania na Uganda. Na nchi tunazoshirikiana nazo ziko tatu. Kuna nchi ya Tanzania yenyewe kama ni ndio kiongozi wa huu mradi. Kuna nchi ya Uganda katika chuo kikuu cha Busitema. Chuo kingine ambacho tunashirikiana nacho ni chuo kikuu cha Antwerp ambacho kiko Ubelgiji. Labda tu kwa kuzungumzia kwa nini tuna mradi huu wa kudhibiti panya kwa kutumia njia za ikolojia. Panya tunavyojua kwamba ana madhara mengi sana. Ana madhara mengi pamoja na kuwa na faida humo ndani. Lakini madhara ni makubwa kwa mkulima kwa sababu anakula mazao ya wakulima, anakula vitu vya ndani kama nguo, anachana, anakula nyaya za umeme za ndani za nyumba, anaeneza magonjwa kwa binadamu. Kama faida, zipo faida kama kwa vile kwamba wakulima wanatumia kitoweo kula panya wengi, kwa mfano ndezi na kadhalika. Inategemeana na sehemu ulipo hapa nchini Tanzania wapi na unakula nini. Kwa mfano watu wenzetu wa kusini mwa Tanzania wanakula aina moja ya panya inaitwa samaki nchanga. Sasa kwa muda mrefu wakulima wanadhibiti panya kwa kutumia sumu. Lakini kama unavyojua kwamba sumu ina madhara kwenye mazingira yetu na inaweza kuua wanyama ambao hukutegemea kuwaua. Kwa hiyo sio kizuri. Sasa kama sisi wataalamu au watafiti tuliona wazo kwamba kwa nini tusitumie njia zingine za kiikolojia zaidi ili kuepuka na hii balaa la panya. Mwanzo kabisa tulianzisha kwa Kiingereza inaitwa model ambayo inabashiri mlipuko wa panya Tanzania. Lakini ilikuwa aina moja ya panya ambaye anakula mazao ambayo inaitwa panya shamba, ambaye ni kweli kusini mwa jangwa la Sahara hawa panya ni wengi sana. Kwa kutumia wingi wao wanaharibu sana mazao shambani na ndio huaga mara nyingi wanalipuka kwenye sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa kutegemea kwamba tulikuwa na hiyo modo ambayo inaweza kubashiri mlipuko wa panya kwa miaka kadhaa, tuliona kwamba tuongeze tena utafiti wa mbali zaidi kwa kuongeza na aina zingine ambazo zipo ambazo ni nyingi nazo, lakini sio nyingi kuliko ile ya kwanza. Na pia vile vile kuongeza zaidi kwamba isiwe Tanzania tu, iwe na nchi zingine za Afrika Mashariki. Ndio maana tunafanya na wenzetu wa Uganda. Lengo moja la kwanza kabisa ni katika kuboresha ile modo ya kwanza ambayo ilikuwa inatumia panya aina moja na kwa aina moja tu ya mvua kama ile ya Morogoro ambayo ni ziko vuli na masika tu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuende Iringa ambako ni angalau ni kukame, mvua ni kidogo, tuangalie nao mazingira haya tuongeze kwenye taarifa zetu. Kwa hiyo tumeongeza pia na Uganda kwa sababu Uganda ni mara ya kwanza kufanya katika tafiti za panya. Hatukuwa na takwimu kabisa, ukiachilia mbali na Kenya ambayo tumefanya nao kwa muda mrefu miaka ya nyuma ya 2000 na kadhalika na kurudi nyuma. Sasa lengo lingine la pili, katika nchi za wenzetu za mashariki ya Asia, Wanatumia kitu kinachoitwa kwa Kiingereza trap barrier system, yani unaweka vizuizi fence kwenye mashamba ya mpunga ya umwagiliaji kidogo cha mita 10 kwa 10 au 20 kwa 20, unaweka matobo mle ndani, alafu unategeshea mitego, unaweka kwa ndani, unategeshea panya waingie, alafu kabla hujapanda nje. Tofauti ya zao lililoko kwenye fence na zao la nje ni wiki 3. Unatangulia kupanda la kwenye fence, alafu ile inatumika kama chambo ya kuvutia panya kuingia ndani. Na imefanya kazi kwa wenzetu wa Asia, wa nchi za Asia, mashariki mwa Asia, na inafanya kazi sana kwa sababu imeongeza hata pato la mazao. Tumeweza kutega kwa kutumia mfumo huo na tukapunguza sana kutoka 12% ya uharibifu wa panya ambao uko kwenye mpunga, sehemu za umwagiliaji wa mpunga, mpaka 2.5%. Na mradi huu umefadhiliwa na shirika moja la Bill and Melinda Gates Foundation. Kwa hiyo tunapata pesa hizo. Mradi ulikuwa miaka 3 na mwezi mmoja. Kwa hiyo tuko katika mwaka wa mwisho wa 3.
Tatizo la panya katika eneo la Isimani ni kubwa. Mara kwa mara kumekuwepo na milipuko ya panya ambayo imeleta madhara makubwa kwa wakazi wa eneo hili.
Kwanza labda niseme hapa kwamba tunapata tatizo la panya mwanzoni mwa masika. Pale tunapoanza kulima ndipo tunapoanza kupata tatizo la panya. Panya ni wengi kwa sababu ukilima hakuna kinachoota, labda tu pale ukienda unakuta wamefukua, wameacha pumba juu. Na hata ukisubiri uone majira kwamba pengine baada ya wiki mazao yanaweza yakaota, unaona hakuna kinachoota, na hata ukirudia kwa kipindi hicho inakuwa ni matatizo. Na ndio tatizo hasa lililoashiria kijiji cha Mkungugu kupata njaa.
Ukweli kijiji chetu kina shida. Tuna shida kubwa sana kwa kufuatana mdudu anayeitwa panya kwa uharibifu wa mazao yakiwa shambani. Huyu mdudu panya tukilima shambani anakwenda mara nyingine, miaka ambayo inakuwa mwaka huo ni zaidi, panya anaanza kufukua shimo kwa shimo. Ni wastani anangoja yanapoota anaanza kukata. Mwaka ambao una athari huwa hata ukilima eka ngapi. Mimi kwa mfano mwaka huu nimelima eka 6 za mapema kabisa, niwahi mvua. Katika eka 6 nimefanikisha eka 1 tu yenye hatua 35 kwa 140.
Kweli inatusumbua tukishalima mahindi tunakuta yamefyekwa fyekwa na panya sana sana wanakula usiku. Kwa hiyo pengine unaweza ukakuta shamba zima wamekata. Naona zilivyokuwa zinaanza panya, naona 2014 ndipo tulikula hasara. Lakini wenzetu tena waliyekuja wakati dawa imeshapatikana, wenye yani tuseme wenye nguvu. Maana mwingine unaweza ukawa una hela ya kulimia, ukishalimia basi una hela labda ya kusema hii ya kupalilia. Sasa umeshapalilia umekula hasara. Lakini yule mwenye nguvu ya kusema ngoja nirudie kulima, wenzetu tena ilivyokuja dawa ule ule mwaka tena walifaulisha wakapata mazao.
Kutokana na tatizo hili kuendelea, wakulima na wananchi wa Iringa wamekuwa wakitumia njia mbalimbali za asili katika kukabiliana na tatizo la milipuko ya panya.
Kabla watafiti hawajafika, njia ambazo zilikuwa zinatumika, tulikuwa tunatumia njia za asili tu, kwamba mkulima mwenyewe afanye juhudi binafsi, aidha atafute dawa madukani, kwa sababu baadhi ya maduka hasa kule Iringa mjini walikuwa wanauza viuatilifu ambavyo vinaweza kaua hawa panya. Lakini kingine, mkulima mmoja mmoja walikuwa wanatumia hata tochi tu usiku, anaenda anamulika hivi, anawapiga wale panya, kwa sababu wale panya wakati wa usiku huwa hawaendi mbali sana, ule mwanga wa tochi unaweza ukawachanganya, kwa hiyo anaweza kapiga piga hivi.
Kukabiliana na tatizo la panya, kumekuwa kuna njia nyingi za asili ambazo tumekuwa tukizianza kuzitumia. Kwa mfano, ukishapanda unachukua pumba unamwaga kuzungusha shamba. Basi wale panya angalau ule muda unaochelewa kula zile pumba, maana yake huko mimea inaota.
Lakini pia njia nyingine mbadala imekuwepo, watu wanachimba mashimo wanafukia kama mandoo mandoo mle ndani, angalau panya akiingia mle uwezekano wa kutoka unakuwa ni mdogo. Lakini pia kuna kuchukua mahindi ukaweka sumu ukazungusha kwenye shamba.
Hii unanasa panya wa aina yoyote, kwa sababu panya si anakuja kuna nini kale kahindi kajihindi kale kutoka kama anatoka kwenye nyumba yake hii mfano. Sasa panya akija ana nani hii kijihindi kile kile anakafanya hiki kijihindi. Napiga wale wapanya wadogo wadogo wale. Hao ndio nyumba hizi, lakini yale wapanya makubwa nikiona kwamba kuna sehemu ya mapanya makubwa yako makubwa, mabao makubwa, hata wale ndesi nasa ndesi anasa kafa. Wamo ndesi humu. Wamo.
Tena kuna ndezi wakubwa sana huko.
Kuna wale panyabuku wale wenye mikia mirefu wale wanaingiaga madalini wanamaliza mahindi wanaburusa kama kwenye nyumba yao unaanza kuvuta mahindi wakarundika mapanyabuku yale. Karibu anataka kuwa kama kapaka hivi, alafu ana mikia mirefu. Ndio nategea hili hiki hili nanasa mapanya. Nikiona hapa kuna mapanya yale madogo madogo yale yanayokula mahindi humu wale wadogo wadogo. Lakini kuna nikiona hapa kuna mapanya wale wakubwa, naweka mabao makubwa. Mahindi mabichi yale unakwenda kuwekea. Ukiona kesho wamekuja usiku wamekula, basi unaweka mitego pale pale. Wanarudi pale pale. Unatembea unakuja unakuta wamekula kwenye majani, wanakula wanakula wanakula, alafu unakwenda kuchukua kama majani ya miwa au kama kuna mahindi mabichi, unakuja kuwekea mule mnamokula. Ukija kuona wakuja usiku wamekula pale ulipoweka majani yale yale, basi wanarudi pale pale. Ni kiasi cha kuweka mtego. Hata ukiweka bao lile likiwa kubwa, hili bao kubwa hili ukiweka kama lilikuwa bao zima kabisa, ndege anaweza kafa.
Watafiti kutoka SUA wakiongozwa na mtafiti mkuu Profesa Lothi Mulungu wanafanya utafiti na kutumia njia za kisayansi katika kuelewa ukubwa wa tatizo la panya katika eneo hili la Isimani.
Tafiti ya kwanza tuliyokuwa tunafanya ya kutafuta panya anakula nini, kwa sababu tumekuwa na wazo kwamba Isimani kuna aina mbalimbali za panya. Sasa maswali tuliyokuwa tunajiuliza ni maswali mawili. Je, panya huyo au aina za panya zote wanakula aina moja ya chakula mwaka mzima, yani kwenye vipindi tofauti tofauti vya msimu? Kwa mfano wakati wa kiangazi wanakula nini, wakati wa masika wanakula nini, au wakati wa mkulima wakati huo anapovuna wanakula nini, anapokuwa amepanda mashamba nani mazao kwenye mashamba wakati wa kupanda labda kwa mahindi anakula nini panya. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza wanakula nini na ile chakula chake mwaka mzima kinabadilika au hakibadiliki. Kwa hiyo tafiti tulikuwa tunatega kwenye mashamba mawili. Shamba la kwanza ni shamba ambalo limelimwa na mpando wa mazao, na shamba la pili ni lile ambalo tulikuwa tunatega kwenye sehemu ambayo shamba limelala. Yote hiyo tulikuwa tunajifunza, je, chakula kinacholiwa shamba linalolimwa na mkulima ni yale yale chakula ambacho kinalimwa kwenye shamba lililolala au vinginevyo. Kwa hiyo tulikuwa tunatega kwenye haya mashamba kwa kutumia mitego ya kuua. Unatumia mitego ya kuua kwa sababu ili ukimkamata ile myeyusho ya chakula kwenye utumbo wake au kwenye jifu lake la utumbo la ndani ya tumbo lake inasimama. Kwa hiyo utapata chakula kama kilivyo unapoangalia kwenye darubini. Kazi ya pili ambayo tulikuwa tunaifanya, tuna mashamba 8. Mashamba 8, kuna mashamba matatu ambayo tunatega kwenye sehemu iliyolala. Kuna mashamba matatu ambayo tunatega kwenye mazao ya wakulima. Unaona? Kwa hiyo kuna mashamba mawili tena ya nyongeza ambayo tulikuwa tunatega kwenye masehemu ambayo inazungukwa na kaya ili tuangalie labda kuna panya wanakuwaje kwenye mazingira ya kaya za watu. Tulichokuwa tunafanya, tulikuwa tunatega, tulikuwa tunaweka line. Hiyo mistari inakuwa 7 na sehemu ya kuweka mitego inakuwa 7. Kwa hiyo mitego 40, yani mashamba ya 70 70 kwa 70. Kwa hiyo kukiwa na line 7 na pointi 7 itakuwa mitego 49. Kwa hiyo tunakuwa tunakuja tunatega kwa siku tatu, tunatega leo, kesho tunatoa panya, tunaangalia panya oje, tunawakata vidole. Kila panya alikuwa na namba yake. Tunamweka panya, kila panya anakuwa na namba yake kwenye shamba. Kwa hiyo kila siku tunapokuja kumkamata yule panya kwenye pointi ile ile au pointi nyingine kama amesafiri, kwa hiyo tunamwangalia, je, amekamatwa namba yake ni ngapi? Na hiyo sio hiyo tu, Tunasoma, je, pengine kama ni jike limepandwa au linanyonyesha au lina mimba au halizaliani au limefunga, maana yake kwenye sehemu yake ya uzazi imefunga. Hii ina maana kwamba ikifunga maana yake kipindi hicho hawazaliani. Na kama ananyonyesha au amepandwa na dume au ana mimba, inatuonyesha ni kipindi cha kuzaliana. Na hiyo kwenye sababu au mojawapo ambayo tunatathmini wakati wa udhibiti, tunaangalia vipindi, ni kipindi gani ambacho naweza kuanza kudhibiti. Na ni bora wakulima wakazingatia kwamba kipindi ambacho wanaanza kupata mimba au kuzaliana ndio kipindi cha kuua, cha kuua kwa sababu hawatazaliana lakini huwezi kuanza kuzuia au kuwadhibiti wakati wako off, yani hawazaliani. Na wale waliozaliwa wanaweza kuendelea kunyonya huku panya na mimba. Na anapofikia labda wale wadogo waliozaliwa siku 30 anakuwa tayari wanajitegemea. Yani wanazunguka hivi. Kwa hiyo ukikamata wadogo wengi unapima kabisa ni hawa wamezaliwa mwezi mmoja uliopita, kwa sababu wameanza kujitegemea na kutafuta chakula na nini. Kwa hiyo hiyo yote nayo inatupa takwimu ya kusema wanazaliana lini, wamezaliana lini, je, wanaoongezeka ni watoto au wakubwa? Kama wakubwa, ina maana kuna ile nao tunatathmini ile wanavyopanya na safiri kiwango gani, mita gani, mita ngapi panya na safiri, na hiyo inatusaidia katika kudhibiti. Ili ukijua panya kwenye mazingira fulani anatembea mita fulani, una uwezo wa kuweka sumu kwenye mita zake, usiweke zaidi ya hapo ambapo yeye hatafikia. Kwa hiyo tunapima uwezo wa panya kusafiri au kutembea ni mita ngapi anatembea, na tunaweka sumu. Na hiyo mita inategemea na mazingira. Kwa mfano kipindi cha kiangaza ambacho chakula kinakuwa kidogo zaidi, panya anasafiri kwa muda kwa umbali mrefu kidogo, kwa sababu anakuwa anatafuta chakula. Na wakati wa masika ambapo kulikuwa na chakula kingi, panya wanapunguza umbali. Kwa hiyo wanakuwa kwenye eneo lao la kujidai ambao kunaweza kuwa na shimo au na vichaka au na nini na kadhalika. Tunajifunza mambo mengi sana na uhusiano wa mvua ambao imeshasemekana kwamba mvua inaashiria kuwepo kwa kuzaa kwa panya. Kwa mfano mvua ikianza, baada ya mwezi mmoja zile nyasi zitakuwa zimechipuka, na panya anapokula nyasi zilizochipuka, inasemekana kuna vimelea kwenye nyasi, baadhi ya nyasi kuna vimelea ambavyo vinaenda kuashiria au kumwambia kwenye mfumo wake wa uzazi kwamba tayari chakula kitakuwepo hapo baadaye. Kwa hiyo panya wanaanza kuzaliana.
Tatizo la panya waharibifu wa mazao ni tatizo kubwa ambalo linaweza kuleta hasara kwa 100% endapo halitafanyiwa kazi kikamilifu.
Kama wilaya changamoto imekuwa ni kubwa kwa sababu eneo la wilaya ni kubwa sana. Kuna eneo la umwagiliaji na kuna eneo ambalo sio la umwagiliaji. Lote hilo tunatakiwa tupambane nalo. Na mlipuko wa panya unapotokea unatokea kwa wakati mmoja, na tunapotoa taarifa kwa upande wa wizara, utekelezaji wake unakuwa ni mzito. Hilo linakuwa ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa sana. Na sisi hatuna dawa. Kwa utaratibu uliopo ni kwamba hatuna dawa za kuweza kupambana na panya. Hilo linakuwa ni tatizo kubwa kwa kweli.
Changamoto kwenye swala la panya lipo na wakati mwingine linafikia 100%, lakini shida iliyopo kwa maana ya kwenye uwasilishaji wa taarifa kidogo huwa inachukua muda mrefu. Mimi nikishajua hapa kuna mlipuko wa panya, naandika barua kwa DAICO, kwa bosi wangu wa halmashauri. Baada ya pale sasa, wao halmashauri kinachofanyika watatuma watu waje wahakikishe kwamba ni sahihi huku kuna kile ambacho nimekieleza, kuna huo mlipuko wa panya. Na baada ya hapo wao tena wanaandika barua inaenda kanda, manake kuna kanda ipo makao makuu yako Mbeya, nao kanda watatuma taarifa kituo cha UDHIBITI wa panya kipo Morogoro kiwizara. Sasa tena wizara, maanake kile kituo, ile senta ambayo ipo Morogoro, nao tena watatuma wizarani, kwa maana ya kwa waziri kwa katibu mkuu wa wizara ya kilimo. Sasa ukiangalia mimi huku nimetoa taarifa, unachukua muda mrefu kuja kushughulikia ile tatizo.
Na si hicho tu, Course katika shughuli zote kuna changamoto, na katika changamoto ambayo tunakumbana nayo sisi kama wataalamu wa ngazi ya chini huku vijijini ni ule mlolongo wa kupata nini dawa, sababu sisi hapa kama ngazi ya vijiji hatuna dawa. Mpaka huwa inafika mahala wananchi wanadhani kama sisi kama wataalamu wa kilimo ngazi ya vijiji, yani hatufikishi taarifa wilayani kwa wakati mpaka dawa zikafika kwa wakati, wanatuchukia sisi. Mpaka tunakupigia simu na kwambia bwana, kama huko mjini dawa hujapata basi na wewe usije. Kwa hiyo inaonekana kama sisi tunafanya kama hatufanyi kazi, lakini kazi tunafanya. Lakini baada ya kuwa dawa tulipeka ujumbe ule kwa wananchi, dawa wilayani zikafika, ile shughuli iliisha na panya wakawa wamefanyaje, wamepungua.
Pamoja na kuwepo kwa utafiti huu, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika kufundisha mbinu mpya za kudhibiti milipuko ya panya.
Changamoto naweza kusema kwamba zipo kwa sababu ukianza kubadilisha watu kutumia njia mbadala baadaye hiyo waliozoea sumu wanaona kama unachelewa kufanya hizo shughuli. Na ni kweli kwamba unapotaka kuanza kupigana na adui lazima ujue adui yukoje, ana nguvu gani na anatumia njia zipi. Kwa hiyo ni tulipokuwa tunafanya utafiti waliona kama tunachelewa, kwa sababu watu sehemu ambazo tunafanya utafiti ni kwamba mlipuko wa panya unatokea mara kwa mara. Kwa hiyo unapofanya utafiti unasema ngoja tuanze tupate majibu, wakulima wanakata tamaa, wanasema kwamba sisi tulifikiri mmeleta sumu tuue kabisa leo leo. Lakini sasa ukijua ni utafiti una uvumilivu wake. Na kibaya zaidi ni kwamba kuna mashamba mengine ambayo tulikuwa tunatega na kurudisha panya. Na tulikuwa tunatega na kurudisha panya kwa misingi mizuri tu ili tutafute. Moja ni kwamba panya anatembea umbali gani. Hata kama mkulima atatumia sumu, lazima ajue umbali huo wa kuweka sumu ni umbali gani kwa panya huyo. Sio lazima aweke tu sumu, anaweza kuongeza gharama za uzalishaji zisizo muhimu. Ya pili, tulitaka tujue kwamba je, panya wanaongezeka lini, wanapungua lini, wanazaliana lini, wanakuwa wenyeji wa pale au wageni kutoka sehemu mbalimbali, na mfumo mzima wa panya wanaishije pale mahali sehemu ambazo tumeweka, lakini tumeweka majaribio. Lakini wakulima walikuwa wanaona kwamba sisi tunachelewa, na hiyo subira imezaa mazao. Sasa hivi tunajua majibu yake, na hivyo miezi ijayo kama miwili tutaendesha mafunzo kuambia wakulima tumepata nini. Lakini wakati kipindi chote tunafanya utafiti huo, wakulima walikuwa wanaona kwamba tunawachelewesha, tungeleta tu sumu tumwage. Na tulikuwa tunawaambia kwamba sumu sio jawabu kamili endelevu, kwa sababu ukitumia sasa hivi sumu kwa leo ukaua panya hata 50%, wao watajijenga zaidi. Kwa baada ya wiki watakuja kutoka sehemu nyingine ili kuja kuchukua nafasi iliyoachwa na wale waliokufa. Kwa hiyo watakuja watajaa zaidi. Kwa hiyo hiyo sio endelevu. Endelevu tunataka wakulima wajue mazingira panya anayoishi yule ambayo ni adui mkubwa, wadhibiti mazingira, sio kudhibiti kwa kutumia sumu tu. Ukitegemea hata sumu ina madhara mengine ya kwamba inaweza kuua watu, inaweza kuua mifugo. Mifugo ikienda kulamba ile sumu kwenye sehemu uliyoweka kwenye shamba tayari inakufa. Kwa mfano kuna takwimu ambazo zinatuonyesha sehemu mbalimbali hata mbuzi wamewahi kufa pale tu wanapoenda kuchanganyishia ile sumu akalamba basi anakufa. Kwa hiyo ni changamoto mbalimbali. Mwitikio wa wananchi pale walikuwa mdogo, walikuwa wamekubali kwamba ni utafiti mzuri, lakini pia walikuwa na sita, kwa nini si wa haraka zaidi? Kwa hiyo ile ilikuwa changamoto.
Hata hivyo, wakulima wamekuwa wakipokea njia hizi kwa mikono miwili na wanakiri kuwa sasa zinawasaidia.
Kwa kweli wamepungua, sio kama sasa, kwa sababu kuna mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza panya walikuwa wengi sana, na mwaka wa pili wakawa wanapungua pungua. Mwaka wa tatu, mwaka jana, kwa kweli imekuwa hafifu tu, mvua imekuwa chache, lakini panya wamepungua, sio kama ile miaka miwili iliyopita.
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu mbinu walizotupa, kwa mfano hao watafiti walituelekeza dawa na walileta dawa fulani ambayo tulichanga mahindi kiasi ambayo ilipeleka, yani bwana shamba akawa anagawa dawa kwa kila mtu. Kwa kweli ile ilitusaidia. Yani tunaishukuru serikali kwa sababu baada ya kuanza kuleta zile dawa watu tunaweza kupata unafuu.
Tuseme baada ya ile kuanza kutokea ambayo tumeweza kuipata mwaka jana mwaka juzi, kwamba tunasembua pembeni ya shamba. Ukishalima eka lako unatembua, unaweka mistari, tunaweza tukaweka tunaweka pumba, tunachanganya na sumu, na pengine tunaweza tukaweka mahindi tukachanganya na sumu.
Tunaweza tukaweka hizi ndoo labda mabobo fulani kuweka kwenye maji, yani mandoo ambayo mabeseni, ambao wale panya sasa wakitaka kuingia mle, wakiingia kwenye maji mle, maana panya akishaingia kwenye maji lazima hawezi kutoka tena. Ili hiyo hapo ndio changamoto ambayo tulionayo kwa ajili ya kufanya nini kilimo chetu tuweze kurudi kwenye kipato.
Kwa mwaka huu panya ni wachache, niseme tu ukweli, tofauti na miaka ya nyuma. Hii nafikiri kwamba ni kutokana na elimu wengi imeshawafikia kuhusu jinsi ya kukabiliana na panya. Kwa hiyo ni kwamba ile kidogo inasaidia panya kwa sasa hivi sio kero, tofauti na mwaka juzi, mwaka majuzi panya walikuwa wasumbufu sana.
Kwa sasa hivi kidogo kuna faida tunaanza kuiona, kwa sababu walipoanza tafiti walikuwa wanategatega mitego humo, anasanasa panya. Kidogo tumeona kuna faida tunapata, kwa sababu tunapunguza kiasi cha panya cha kuzaliana kimepungua. Kwa hiyo kidogo tunanufaika.
Kupokelewa vizuri kwa mradi huu imekuwa chachu ya kuendelea kuwasaidia wakulima katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili, ikiwa ni pamoja na milipuko ya panya kama inayoendelea kutokea katika maeneo mbalimbali nchini.
Tofauti ipo kubwa. Tofauti ipo kubwa. Kabla ya kuanza mradi, watu walikuwa ni wakulalamika, Ni kulalamika, alafu na mazao mengi yalikuwa yanafyekwa. Kwa kuanza huu mradi, watu angalau wameweza kupata ile elimu kidogo, wakishaona dalili, kwa sababu tumefundishwa kupitia mradi huu kwamba viashiria gani vinaonyesha kwamba lazima panya watakuwa wengi. Kupitia mradi huu watu wanakuwa aware, wanakuwa wamejiandaa kwamba mwaka huu panya watakuwa wengi. Kwa hiyo taarifa inatolewa mapema wilayani. Ikishatolewa mapema wilayani, kwa sababu kwa kutegemea madawa tu inakuwa ni ngumu, basi kuna njia ambazo wanazitumia wenyewe huko vijijini kwamba kwanza kupambana na wale panya.
Na hawa jamaa wametusaidia kwa sababu mimi binafsi pamoja na bwana shamba wangu kwa kweli nilikuwa siwezi kujua kwamba panya ana vipindi maalum vya kuzaliana na vipindi vingine anakuwa amekaa tu. Kwa hiyo wale jamaa wamekuja hapa wametufundisha, tumekamata panya, tumewachunguza, na moja ya chunguzi tulizokuwa naangalia uwingi wa panya kwa eneo. Kwa hiyo wametufundisha ni namna gani ya kuweza kukadiria uwingi wa panya kwenye eneo.
Tunaweza kusema kwamba wameitikia, wamekuona matokeo yetu na wanatuunga mkono na wamekuwa aware, yani mwamko wa kuelewa kwamba ni tatizo wanajua. Kwa hiyo wanajua pia wapi tunafanya, tunaelekea na wapi tumetoka. Kwa hiyo naona kama ina impact. Alafu pia vile vile kwamba ule uharibifu ambao ulikuwepo mwanzoni umepungua. Umepungua kwa asilimia kubwa tu. Maana ilikuwa kwamba mkulima anaweza kupanda hata mara tatu. Lakini sasa kwa sababu tumewawezesha, kuna mafunzo ya awali ambayo tumeendesha jinsi ya kudhibiti na jinsi ya kutambua kwamba kutakuwa na mlipuko wa panya hapo baadaye. Kwa hiyo wanatumia hizo njia kama kupunguza, lakini bado tuna kazi ndefu ya kufanya na kuwafikisha wakulima wapunguze zaidi na zaidi na zaidi. Katika utafiti wetu huu tuliofanya, ambao napo pia tunasema kwamba huu tunaofanya kwa sababu tunaendelea bado, tumefanikiwa sana. Moja tulichofanikiwa ni kwamba tulikuwa tunajiuliza sehemu zote tulizofanya utafiti, tulikuwa tunajua kabisa panya anazaliana kuanzia mwezi wa 4. Baada mwezi mmoja baada ya mvua kubwa ya kunyesha ile mvua kubwa za masika kunyesha. Lakini sasa ukiangalia Iringa ni sehemu ambayo ni kame, ina mvua kidogo sana. Sasa ukiangalia na mazingira haya, tulikuwa tunategemea katika kichwa chetu, tulikuwa tunategemea kwamba panya atakuwa anazaliana kwa muda mfupi sana kuliko sehemu zingine. Na sehemu zenye kawaida hizi za kama Morogoro na wanazaliana kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9. Lakini cha ajabu ni kwamba Iringa pamoja na ukame wao wanawahi kuzaliana, wanazaliana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9.
Pamoja na panya kuwa na manufaa mengi kama vile kutambua sehemu ambazo zimetegwa mabomu, kutambua makohozi yenye ugonjwa wa kifua kikuu na kutumika kama chakula katika baadhi ya maeneo, lakini pia ana madhara makubwa kama hatathibitiwa na hasa katika mashamba ya wakulima. Ni muhimu sasa tukatumia mbinu rahisi za kitaalamu kama tulizozisikia katika mradi huu wa utafiti.